Haya, sasa Tanzania Sweetheart ameamua kuweka wazi majibu yake ya vipimo ambavyo vinaonyesha ametoka kufanya vipimo kwa daktari na akaamua kuposti majibu ambayo ameyapata na kuweka hadharani kila mtu aweze kuyafahamu majibu hayo. Baada ya kushare katika Insta story yake Tanzania Sweetheart WEMASEPETU, baada ya kushare hayo watu wakaja na comment mbalimbali baada ya Wema kuonyesha hayo majibu ambayo yametoka kwa daktari. Lakini kubwa zaidi ambalo watu wameliona baada ya majibu ya virusi vya ukimwi kuonekana kuwa hana maambukizi ya virusi, yuko safi kabisa. Ndipo watu wakaanza kukomenti baada ya kuona Wema ameweka public hayo majibu yake ili tu watu wajue kuwa yuko safi. Angekuwa na virusi je, angeweka? Lakini dada wa taifa Mange Kimambi amesema kuwa hapo kuna mtu sasa hivi anataka adanganywe, yani kuna sponsor amejitokeza, ndipo mambo kama haya yanafanyika ili tu aendelee kupigwa mambo. Tunafahamu kuwa Wema na wadada wengine hawa ni watu wa kupiga mizinga. Sasa Mange ameamua kutolea uvivu na kusema kuwa tumsanue huyo ambaye kigogo anayejitokeza sasa hivi atapigwa mzinga hivi soni tu. Ndio maana Wema ameamua kuweka wazi ili aendelee kumdanganya vizuri huyo kigogo. Lakini comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Wema kuonyesha hayo majibu yake. Ndipo watu wakasema kuwa kama tu Tanzania Sweetheart hana maambukizi ya virusi, mimi ni nani niwe navyo? Wengine wakasema kuwa anajitunza, tumpongeze sana, sijui kwa kuonyesha juhudi za kujitunza. Watu wakaja na vicheko na kila mtu kudoubt comment hiyo kwamba anajitunza nini, kukosa virusi kwanza ndio kujitunza. Wengine wakasema hamna cha kujitunza wala nini, ni bahati yake tu. Wengine wakasema kuwa majibu hayo ni ya uongo, sio ya kwake, sijui nini. Mambo yakawa mengi mengi mengi, kila mtu akasema kile ambacho anachokiona yeye ni sahihi kwa upande wake. Lakini Wema yeye hakusema chochote. Baada ya kushare hiyo posti katika Insta story yake, akakausha tu kimya, hakuongea chochote kile. Na nahisi amekusha wazoea watu, anajua kabisa hapa nitakapoposti hivi watu, kila mtu atasema kile anachojisikia, lakini mimi acha ninyamaze, niendelee na maisha yangu ya kila siku. Je, wewe comment yako ni ipi? Je, unaafikiana na watu kwamba wanasema majibu hayo ni ya uongo, wengine wakasema vipimo hivyo sio vyake, wengine wakasema kwa anatuonyesha ili tufanyaje, au unakubaliana na dada Mange ambaye anasema kuna sponsor hapo anadanganywa ili aendelee kuchunwa vizuri? Wewe unahisi nini hapo kinaendelea? Au tu Wema ameamua kuweka afya yake public kila mtu afahamu? Maana baada ya yeye kukonda gumzo lilikuwa kubwa sana, wengine wakasema kuwa ana virusi, wengine sijui amekata utumbo, wengine sijui hivi, kila mtu na la kwake. Lakini Wema yeye hakusema chochote, akaposti tu hiyo katika Insta story yake na akanyamaza kimya.